Mambo ya furaha yanayomkumba mtoto wa kike. Nyosha mkono. Kwanza kuna Sabina anapasi mtihani, si ndio? Anapata alama ngapi? Si uangalie hapo. 447. Pia Nyamboke anapata mtoto ambaye ni mwerevu, si ndio? Hiyo ni hoja, anapata mtoto ambaye ni mwerevu. Pia Sabina akiwa darasa la kwanza hadi la nne, si alikuwa anaibuka wa kwanza? Aha, wapi pengine alikuwa anaibuka wa kwanza? Wakati wote akifanya mtihani alikuwa anaibuka wa kwanza. Pia jambo jingine, ana furaha kwa sababu wanajadiliana na Mike, si ndio? Mike anaandamana na, si alikuwa amekatazwa na wazazi, lakini anaamua kuandamana naye na wanajadiliana maswali. Jambo jingine la furaha ni kuwa akipasi mtihani wake atakwenda shule ya bweni, si ndio? Na kuondokewa na zile shida za pale kwa Yunuke. Jambo jingine nzuri limefanyikia mtoto wa kike pale ni Sabina, badala ya kwenda pale kwenye soko la Itumbe kuuza maziwa, mwalimu mkuu ananunua maziwa yote, si ndio? Anamfaa. Kwa hivyo mwalimu mkuu ananunua maziwa yote na kumwepushia Sabina kufanya kazi ya kuuza maziwa katika soko ya Itumbe. Jambo jingine, baada ya Nyamboke kufariki, Sabina alikwenda wapi? Kwa nyanya. Si ni jambo la furaha? Nyanyake wanamtunza, nyanya na babu wanamtunza. Kumtunza tu hata hilo ni jambo la furaha, kwa sababu aliamua kumtunza. Sasa tumeongea mambo ya mtihani mpaka Swali la pili.
Mtoto wa kike alifanya mambo gani kutatua matatizo yake?
Matatizo yake alifanya mambo gani? Jambo la kwanza, licha ya kazi nyingi sana alizopewa, si ndio? Alizifanya zote kwa bidii na kutenga muda wa kusoma, si ndio? Alitenga muda wa kusoma, lakini alisoma kidogo na akalala. Kwa hivyo licha ya kazi nyingi alizifanya kwa bidii na kupata muda wa kudurusu. Shida nyingine ni kuwa binamu zake walikuwa wanamtumatuma, si ndio? Na hawataki kutangamana naye, binamu zake wale wa Sacred Heart. Lakini alitatua vipi? Yeye mwenyewe aliendelea na aliwafaa, si ndio? Aliwafaa, na pia kwa bahati nani Mike kaandamana naye, si ndio? Jambo jingine, shida nyingine ni alikuwa na shida ya kuuza maziwa soko la Itumbi. Kwa hivyo anamwelezea mwalimu mkuu ambaye ananunua yale maziwa. Anamwelezea mwalimu mkuu ambaye ananunua yale maziwa. Alikuwa anajua kuwa anauzwa kwa mtu wa pikipiki? Hakuwa anajua. Shida nyingine, alikuwa na shida ya kudhulumiwa na Yunuke. Si alikuwa anadhulumiwa na Yunuke? Shida ile alitatua vipi? Kwa kusoma kwa bidii ili aende shule ya bweni, na ilitendeka hivyo. Si alipata alama? Kwenda shule ya bweni. Pia kulikuwa na shida ya kazi nyingi ambazo alipewa. Si alipewa kazi nyingi sana? Alipewa kazi nyingi pale kwa Yunuke na nani? Na Ombati. Kwa hivyo alitatua ile shida kwa kuzichangamkia zile kazi, si ndio? Bila kulalamika. Ingekuwa ni wewe ungelalamika, we ungesema hawa, unasema kwanza mimi ni yatima na hawa wananionea. Mimi Ni yatima na hawa wananionea. Kila mtu anataka kufanya hivyo, lakini yeye alichukua bidii. Mimi nakwambia hata ukisema wewe ni yatima, fadhali tu unyamaze, kila kitu kinakuwa. Nimeona watu wengi sana wamesumbuliwa baada ya mama yao kufa na baba yao. Lakini wale ambao wananyamaza wanaendelea, hata watu ambao waliwasumbua hawezi wakafikia mahali wako. Unawaangalia tu unanyamaza. Hata wakati mwingi watoto wao wanahitaji kutoka kwako. Wakati mwingi yule mtoto ambaye mlisumbua ndiye mnataka awasaidie. Wakati ule mwingi sijiona ikiwa ati tofauti. Lakini iwapo wewe ukisumbuliwa unaenda kutangaza, oh, nimesumbuliwa, nimefanya nini, hakuna faida yote unapata. Wakati mwingi unakuwa sasa wakati wote wewe ni mtegemezi. Lakini wale wamevumilia tu, wakati wote wanakuwa washindi, wakati wote Mungu hawaangushi. Swali linalofuata,
Inaita nini jamii?
imefeli. Kwanza inaona kuwa nani anatumikishwa? Sabina anatumikishwa na wasemi chochote. Wanaona Sabina anatumikishwa na wasemi chochote. Ndio wanamsema kuwa hajauza maziwa, hawakumuona kwenye soko la Itumbe. Jamii inaona kuwa Sabina anataka kuozwa mapema. Si anaozwa? Anataka kuozwa mapema. Lakini wao ndio wako pale wanapika chakula. Wao ndio wako pale wanapika chakula. Jamii inasema kuwa nani wanamkosi? Familia, baada ya nyanya wanakumwambaa. Si wanamwambaa? Baada ya babu na nyanya kufariki. Wanamwambaa. Pia kuna kile kisingizio cha kuwa Nyamboke alikuwa amelaaniwa. Mtu ni mgonjwa, lakini watu wanaona kuwa amelaaniwa. Sio ni mambo ya ushirikina. Labda tu alikuwa mgonjwa. Wanaona ni laana. Aha, na pia kutorudi shuleni. Kutorudi shuleni. Nyamboke harudi shuleni. Harudi shuleni baada ya kujifungua Sabina.